Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Baba Levo ameonekana kuchukizwa sana na issue nzima ya kufungiwa kwa video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambayo kutoka kwenye wimbo wa Mtasubiri, story ambayo kiukweli tulikwisha kuwaletea wanafamilia wa Together Online, tukaona maoni ya watu pia, tukaona pia wakazi aliweza kufunguka ya kwake kwamba bwana sio haki, lakini vile vile kina Zuchu aliweza kufunguka. Zuchu akasema bwana sio haki kwa sababu sisi tulioomba kabisa masista, watu ambao wanaijua dini vizuri, watu ambao ni wenye kanisa, tukawasimulia sini yote itakavyokuwa na wakatuelewa wakatukubalia, watu wenye imani ile, lakini leo mnakuja kutufungia. Diamond Platnumz tukamwona pia amesema kwamba bwana hamkufanya ngono mle, hamkuvaa nguo zisizokuwa na stara, hamkufanya mapenzi mle ndani ya kanisa, hamkufanyaje, ulipokelea simu nje ya kanisa, hamkuvaa vimini lakini hamkutweki mle kanisani. Lakini nashangaa akasema kwamba nchi hii Zuhura ina wenyewe mama. Anasema sisi tuendelee tu kuwapenda mashabiki zetu inatosha, wao wakitupenda sisi inatosha mashabiki zetu, sio lazima viongozi watupende pia. Sasa Baba Levo bwana naye pia ameonekana kukerwa sana, na Baba Levo ameenda mbali zaidi, anasema siku ile kwenye video premiere party kulikuwepo na viongozi, na moja kati ya video ambayo iliweza kuoneshwa ni hii ya Diamond Platnumz unaona bwana pamoja na Zuchu Mtasubiri, iliweza kuoneshwa mule, watu wakaiona, viongozi wakaiona na wakaikubali, kwa sababu tuweza kuona pia kuna viongozi wa serikali ambao walialikwa kwenye ile video premiere party. Unaona bwana. Sasa Baba Levo amekuja kusema hivi, unafiki ni nini? Unafiki ni kitendo cha kualikwa kwenye kupreview video pale Mlimani City na ukaikubali, alafu ikitoka rasmi unaenda kuifungia. Unaona bwana kwamba bwana huo ndo unafiki. Unaikubali video kwenye kupreview before haijatoka, lakini ikishatoka unaenda kuifungia. So anasema huo ndo unafiki kweli kweli. Sasa baada ya kusema vile, huyu akaja akasema Bi Levo ba na kunyosha mikono, kwa sababu kwamba mkifungiwa mnalalamika, kachezeni video zenu msikitini, tumechoka kudhalilishwa makanisa yetu kwa kutafuta hela kwenu jamani. Sasa kwamba msisahau kuna Rosari aliimba akiwa kanisa, kwamba msisahau kuna Rosari, okay, aliimba akiwa kanisani na pombe. Anasema Banana pia kaimba tu, kaimbia pia kanisani. Anasema kwamba au kisa wao ni dini yao, na tukisema tuangalie sehemu tuanze kubagua, huo mziki utafika mbali kwamba utafika mbali. Ongea sasa kwamba watajua hawajui, na Mungu anatubariki, leo tupo Ethiopia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba alipe deni. Okay. Huyu mwingine akaja akasemaje huyu? Ila kwa nini hamuendagi kushuti misikitini jamani? Nauliza tu. Huyu akaja akasema kwamba wao ndo mwanzo kuingia kwani wao ndo mwanzo kuingia wao ndo wa mwanzo kuingia kanisani. Anasema jiulize hapo kwanza. Kwa hivyo Rosari alivyoigiza kanisani hamkumuona? Au kwa vile Rosari hana mashabiki? Nyinyi wa Kristo wachache msiojielewa. Anasema kwenye kanisa zishachezewa movie ngapi, nyimbo ngapi, mbona hamsemi kitu? Au kwa kuwa leo kafanya Diamond Platnumz msanii mwenye mashabiki wengi ndo meliona hilo? Huyu akaja akasema kwamba acha kuongelea mashabiki wewe, acha kuongelea ushabiki wewe. Huyu akaja akasema siongelee ushabiki, nyinyi Wakristo wachache msioelewa dini hamjielewi. Ingelikuwa kweli mnaliheshimu kanisa msingeruhusu yoyote atumie. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na wewe ni Mkristo tena unyamaze kabisa Baba Levo. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo?
Akaja akasema kwamba tukashuti kama msikitini, kwamba tukashuti kaka msikitini, tuachane na hao Wakristo, hamnaga noma kule. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo, hii nchi bwana ni ngumu sana, yani sana. Nyimbo hiyo ina ubaya gani? Vitu vingine vinaumiza sana. Akaweka emoji ya kulia. Akaja akasema bro, acha kubishana na serikali. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba I say ya Mungu mengi sana. Tuheshimu makanisa, tuheshimu makanisa kaka, kama tunavyoheshimu misikiti. Mwingine sasa kwamba msikitini ni najisi hiyo, kama kuleta nguruwe kwenye umati wa Waislamu. Na unajua kabisa sasa na anajua kabisa sasa kaona kanisa ndo kuna uhuru wa kufanya udwazi wake, akaamua akiaminia itachukuliwa poa, kumbe kimeumana. Alafu swala zima la kudai kuwa kwa nini video haikuzuiliwa siku ile ile ni upuuzi huo. Unaongea kama ukusoma bwana kama ukusoma barua vizuri, ni dini husika ndo imelalamika. Sasa kama alitaka BASATA wazuie siku ile ile, wangeshirikisha wazee wa kanisa, wachungaji, maaskofu na kulijadili hilo swala. Kama unatangaza nchi yetu itangaze kwa nidhamu kuliko Tanzania, kwamba kwa nidhamu kuliko Tanzania itambulike kimataifa kuwa wasanii wajinga wapo Tanzania. Kazi kweli kweli. Sasa kwamba viongozi huyo akaja akasemaje, anasema wivu tu kwa kuwa mastaa wote ni Waislamu. Sasa kwamba kabisa wanamuonea sana Zuchu. Huyo akaja akasema kwamba waambie makavu hao. Huyo akaja akasema kwamba yani tunapelekwa pelekwa tu, vitu vinapanda bei, tukija kwenye muziki pia zinafungiwa zile nzuri nzuri. Huyo akaja akasema kwamba jamani, si aje mwanaume DM nitongoze. Okay. Sasa kwamba ila mkumbuke sio utaratibu wa baraza kukagua kazi za sanaa kwa kualikwa Mlimani City. Wasafi hamtibu tatizo, ila naona mnazidi kuongeza tatizo. Huyu akaja akasema kwamba kumbuka audio ilifungiwa, kwamba kumbuka audio haijafungiwa, ni video imefungiwa ambayo haija preview. Huyu hajaelewa. Jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.